Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Watu wa Mungu, amjambo, ninawasalimuni katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Amani yake Bwana wetu Kristo iwe pamoja nanyi ndugu wote. Karibuni sana katika mwendelezo wa mada yetu na somo letu linalosema kujazwa Roho Mtakatifu. Kujazwa Roho Mtakatifu ndiyo imekuwa mada ambayo tunaendelea nayo. Kwa hiyo nakukaribisha sana rafiki, nakukaribisha sana ndugu yangu, tuendelee kujifunza mada hii. Na katika siku ya leo tumefika sehemu ya 35 ya somo letu. Tumefika sehemu ya 35 ya somo letu. Hivyo ninakukaribisha sana rafiki, tuendelee kujifunza kwa pamoja neno la Mungu na mada hii ikawe faida kwetu. Kabla hatujaenda kujifunza kipengele ambacho tunakwenda kukiona katika siku ya leo, basi ni kusihi popote ulipo tuweze kuomba, basi tuweze kupiga magoti tuombe ili kualika uwepo na uongozi wa Mungu. Basi tupige magoti tuombe rafiki. Tuombe. Baba yetu mwema wa mbinguni, Mungu ambaye tabia yako ni upendo na haujabadilika na kamwe hutobadilika katika misingi yako ya haki. Ukiwa ni upendo, imekuwa hivyo na daima itaendelea kuwa hivyo. Tunakushukuru sana Baba, kupitia upendo wako tumeweza kuokolewa. Hata yote tufanyayo ni kwa sababu tu ya neema yako uliyotupatia kupitia Kristo Yesu Bwana wetu. Asante sana Baba, saa hii tunahitaji kujifunza neno lako lilolipenda ulilete katika maisha yetu. Naomba kwa ajili ya mfuatiliaji na mtazamaji, Mungu kambariki, na kwamba saa hii Roho Mtakatifu akapate kuyaongoza maisha yake. Nami Bwana, ninapokwenda kusema jambo hili, ninakuomba Baba wa mbinguni uliye mwema, kanijaze na Roho Mtakatifu, nisiwe mimi ninayenena, bali Roho wa mwanao Yesu Kristo anene ndani yangu, na mwisho liwe neno lako likatuokoe wote, na hatimaye sote tukawekwe katika upande wako. Tunamkemea shetani katika jina la Yesu Kristo akashindwe, na hatimaye kwa nguvu zako kuu kuliko zake tukatoke katika himaya yake tuje katika himaya yako. Ndivyo ninavyoomba haya machache Kupitia jina la mwanao Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amina. Basi rafiki yangu, ninakukaribisha popote ulipo na unapoendelea kulifuatilia somo hili leo, tukiwa tumefika sehemu ya 35 ya somo letu. Karibu sana rafiki, karibu sana mpendwa, karibu sana ndugu yangu. Tuendelee kujifunza kwa pamoja mada hii muhimu na nyeti sana katika kipindi tulicho nacho, mada inayosema kujazwa Roho Mtakatifu. Nikualike rafiki, ikiwa hukuwahi kusikiliza somo hili na leo ndipo sasa ni mara ya kwanza, ama ukasikiliza vipande nusu nusu, naomba uanze kuliangalia somo hili na kulisikiliza tangu kipindi cha kwanza mpaka leo. Leo tukiwa tumefika sehemu ya 35, na kusi rafiki yangu ukapate kusikiliza. Na tunaendelea na somo hili, na kwa jinsi tunavyoendelea, ninaamini Mungu ataendelea kukufungua na ataleta mafunuo makubwa ajabu ya kuhusu mada hii ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Ninaelewa kwamba ni mada ambayo shetani leo anaichukia sana, maana shetani anajua kwamba tukijazwa na Roho Mtakatifu tumemtoroka, tumetoroka himaya yake, na hata kuwa na nguvu na kishawishi chochote cha kuweza kutushinda. Kwa hiyo karibu sana rafiki, tuweze kuendelea kujifunza mada hii leo tukiwa tumefika sehemu ya 35 ya somo letu. Tutaendelea na kipengele ambacho tulikianza tangu lile somo la 34, kwamba kizuizi kikuu kwa washiriki wa kanisa wa tabia ya mwilini. Kizuizi kikuu kwa washiriki wa kanisa wa tabia ya mwilini. Kama tulivyoweza kujifunza katika somo lililopita, katika kanisa kuna aina mbili ya washiriki. Kuna washiriki wa kanisa wa tabia ya mwilini na kuna washiriki wa kanisa wa tabia ya rohoni. Washiriki wa kanisa wa tabia ya mwilini, hawa ni washiriki wa kanisa wanaojaribu kumfuata Mungu kwa kutumia nguvu za kimwili. Wanajaribu kupita njia ya imani kwa nguvu za kimwili. Wanajaribu kutenda yanayompendeza Mungu kwa nguvu za kimwili, na hili jambo haliwezekani. Na hili jambo haliwezekani. Lakini washiriki wa kanisa wa tabia ya rohoni ni wale ambao wamejazwa na Roho Mtakatifu, yani wanatenda mambo ya Mungu kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu inayotenda kazi ndani ya maisha yao. Kwa hiyo hao wanaitwa watu wa rohoni au watu wa tabia ya rohoni. Wanaitwa hivyo kwa sababu wamejazwa na Roho Mtakatifu. Wanaitwa hivyo kwa sababu wamejazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ipo aina mbili ya washiriki, nayo utayapata wapi? Hayo unayapata katika kitabu kile cha Wakorinto. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wake wa kwanza hadi wa 3. Utasoma hapo rafiki. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wake wa kwanza, nenda rafiki mpaka mstari wake wa 3. Utaona Paulo anaongea na washiriki wa kanisa na anabainisha anavyoongea nao. Yamo makundi mawili hayo ndani ya kanisa, na makundi haya tumejaribu kuyabainisha wazi katika masomo yaliyotangulia. Hili kundi la washiriki wa kanisa wa tabia ya rohoni ndio wanaitwa Wakristo moto, ama ndio wanaitwa wale wanawali wenye busara. Lakini kundi hili la Wakristo vuguvugu, hili ni kundi la Wakristo wa tabia ya mwilini. Wakristo wa tabia ya mwilini, na hawa tunawaita hivyo Wakristo, lakini kimsingi ni Wakristo feki, yaani ni washiriki wa kanisa feki. Washiriki wa kanisa wa tabia ya mwilini hawa wanaitwa vuguvugu, na hawa ndio wanaitwa wanawali wapumbavu. Na kwenye huo mfano wa wanawali wenye busara na wanawali wapumbavu, wote walikuwa na Biblia, yani wote walikuwa na taa kama ilivyoandikwa kwenye Mathayo 25. Wote walikuwa na taa, lakini wengine walichukua mafuta ya kutosha, wengine walichukua mafuta machache. Wanawali wenye busara walichukua mafuta, wale wanawali watano wenye busara walichukua mafuta ya kutosha ambayo ni Roho Mtakatifu.
Lakini hawa wanawali wapumbavu, wanawali watano wapumbavu walichukua mafuta kidogo. Kwa rafiki yangu, mafuta yale ni Roho Mtakatifu. Kwa rafiki yangu, tofauti ni kubwa ni kwamba katika Wakristo walio ndani ya kanisa leo, yani washiriki wa kanisa leo, utofauti upo. Kuna wale ambao wanachukua Roho Mtakatifu kiasi cha kutosha, na nakushauri uwe katika kundi hilo, na kuna wale ambao hawachukui akiba ya Roho Mtakatifu wa kutosha, na hivyo wataangukia kwenye kundi la wanawali wapumbavu, yani Laodikia vuguvugu. Lakini kuna wale ambao wanachukua kiwango cha kutosha cha Roho Mtakatifu, hao watakuwa wanawali wenye busara. Rafiki unayenisikiliza, unatamani uwe katika kundi gani? Makundi haya mawili, wanawali wenye busara na wanawali wapumbavu, utasoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 25 kuanzia mstari wake wa kwanza waweza kwenda hadi mstari wa 13. Imebainishwa hapo wazi makundi haya mawili. Kwa hiyo rafiki yangu, bado tunaendelea kuona ni nini tatizo kubwa la washiriki wa kanisa wa tabia ya mwilini. Tatizo lao kubwa ni kwamba, au washiriki wa kanisa wa tabia ya mwilini ni kwamba hawajajazwa na Roho Mtakatifu, ni kwamba hawana Roho Mtakatifu, ni kwamba hawana kiasi cha kutosha cha Roho Mtakatifu. Hilo ndilo tatizo kubwa, ni kwamba wanahitaji wakamilishe mambo ya kimwili kwa nguvu, mambo ya rohoni kwa nguvu za kimwili. Na sasa ndipo nikisome tena fungu hili ambalo nimekuwa nikipenda kulisoma, kitabu kile cha Wagalatia 3 mstari wake wa 3, tukasome Wagalatia sura ya 3 mstari wake ni wa 3. Neno la Mungu linasema, Wagalatia sura ya 3 mstari wake, Wagalatia sura ya 3 mstari wake wa 3. Neno la Mungu linasema, je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika roho mnataka kukamilishwa sasa katika mwili? Anasema, je, mmekuwa wajinga kiasi hiki? Baada ya kuanza katika roho mnataka kukamilishwa katika mwili. Sasa wale wanaoanza katika roho na wanaendelea katika roho, hao ni washiriki wa kanisa wa tabia ya rohoni. Lakini wale wanaotaka wakamilishwe katika mwili, hao ni washiriki wa kanisa wa tabia ya mwilini. Na maandiko yanaeleza kwamba hapa hapa kwenye hichi kitabu cha Wagalatia, twende ile sura ya 5 tusome ule mstari wake wa 16. Maandiko yanasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa hiyo tukienda kwa Roho, tukiruhusu Roho Mtakatifu atuongoze, hatutatimiza kamwe tamaa za mwili. Mstari wake wa 25 anasema tukiishi kwa Roho tuenende kwa Roho. Tukiishi kwa Roho tuenende kwa Roho. Kuishi kwa Roho ni kuishi kila siku Roho Mtakatifu akiwa ndiyo nguvu na msukumo inayotenda kazi ndani yako, yaani kila saa, kila dakika, kila sekunde Roho Mtakatifu aongoze. Hata tungeweza kuweka vipimo vikubwa vya wakati, kila mwaka, kila mwezi, kila wiki, kila saa, kila dakika, kila sekunde na kila pigo la moyo lipigapo, Roho Mtakatifu ndiye atende kazi. Na hapo ndipo utakuwa mshiriki wa kanisa wa rohoni. Kwa hiyo rafiki yangu, ni mpaka tunatakiwa kuishi kwa Roho na ndipo tutaweza kwenda sawa sawa. Na maandiko yanatueleza wazi katika kitabu kile cha Yohana Injili, tukasome Yohana Injili sura ya 3 mstari wa 6. Tukasome pale Yohana Injili sura ya 3 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Tulipozaliwa kimwili na wazazi wetu mara ya kwanza, tulikuwa na matendo ya mwili ambayo yameandikwa kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 5. Uzinzi, uasherati, Ulafi, ulevi, wivu, magombano na matendo mengine. Lakini tunapozaliwa ili tuweze kuokolewa tunatakiwa kuzaliwa mara ya pili. Tukizaliwa na Roho tunakuwa Roho na tunakuwa na matendo ya Roho na tunda la Roho ambalo limeandikwa kwenye kitabu cha Wagalatia 5. Lakini tunda la Roho ni upendo, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Kwa hiyo hayo matunda ya Roho ni mpaka pale tunapozaliwa na Roho. Na Yohana Injili sura ya 4 mstari wake ni wa 24, neno la Mungu linasema Mungu ni Roho, na wamwabudu imewapasa wamwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo Mungu ni Roho. Ukizaliwa na Mungu unakuwa na matendo ya kimungu. Ukizaliwa na wanadamu unakuwa na matendo ya kibinadamu. Na somo ni hili, mara ya kwanza wote tumezaliwa na wazazi wetu kimwili na tunakuwa na matendo ya kimwili. Somo ni hili, ili tuokolewe tunatakiwa kuzaliwa na Roho. Na ndiyo Yesu anaongea na Nikodemo, anamweleza Nikodemo jambo hili. Yohana Injili 3 mstari wake ni wa 3. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Usipozaliwa mara ya pili huwezi kuona ufalme wa Mungu. Na sasa unazaliwaje mara ya pili? Kwa hiyo somo ndio hilo, tuzaliwe mara ya pili. Kwa hiyo Wakristo wa tabia ya rohoni ni wale waliozaliwa mara ya pili. Watu wa tabia ya mwilini hawajazaliwa bado mara ya pili. Kitabu kile cha Yohana Injili 3 mstari wa 8, hapa hapa kwenye sura ya 3 tuliendee lile fungu la 8. Tunazaliwaje mara ya pili? Neno la Mungu liko wazi. Tusome katika Yohana Injili sura ya 3 mstari wake wa 8. Neno la Mungu linasema, upepo huvuma uendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Kadhalika hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Kwa hiyo kila mtu aliyezaliwa kwa Roho, kila mtu aliyezaliwa kwa Roho, huyo ndiye aliyezaliwa mara ya pili. Yaani ni wale walio na Roho Mtakatifu. Tunazaliwa upya na Roho na tunafanywa upya na Roho, na hii imeandikwa wazi kwenye kitabu cha Tito. Twende kwa pamoja, Tito 3 mstari wake wa 5 na wa 6. Kitabu kile cha Tito, Tito 3, tunazaliwa na tunafanywa upya na Roho. Kitabu kile cha Tito, Tito 3 mstari wake wa 5 na wa 6 anasema, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa na kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa mara ya pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Tunaoshwa, yani tunatakaswa, tunaondolewa uchafu na Roho Mtakatifu. Tunafanywa upya na Roho Mtakatifu. Tunazaliwa mara ya pili kwa kupewa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo rafiki yangu mpendwa ambaye unanisikiliza na ambaye unanifuatilia, hii ndiyo tofauti kubwa ya Wakristo washiriki wa kanisa wa tabia ya mwilini na washiriki wa kanisa wa tabia ya rohoni. Washiriki wa kanisa wa tabia ya rohoni, maana bado tunajifunza, kizuizi kikuu ama tatizo kuu la washiriki wa kanisa wa tabia ya mwilini, kizuizi kikuu ni kwamba hawana Roho Mtakatifu. Yaani hawajajisalimisha kwa Mungu waongozwe na Roho Mtakatifu. Na tatizo kubwa hili la washiriki wa kanisa wa tabia ya mwilini ni kujaribu kuishi maisha ya kiroho kwa nguvu zao, na haitakiwi kutumia nguvu za mwilini, bali tunapaswa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kusafiri njia ya imani kwa nguvu zao wenyewe ni tatizo la kwanza la kila Mkristo wa tabia ya mwilini, awe anafahamu au awe afahamu.
Mkristo wa tabia ya mwilini hujaribu kuishi maisha ya kiroho kwa nguvu za kimwili na hujaribu kuokolewa kwa matendo yake mwenyewe na kujaribu kuokolewa kwa matendo yetu binafsi. Jambo hilo haliwezekani, na jambo hili tulijifunza katika somo lililopita kwamba haiwezekani kuokolewa kwa matendo yetu binafsi, na hapa itanilazimu tusome mafungu machache tena kulikazia jambo hili. Tunaokolewa kwa Mungu kutenda kazi ndani yetu. Kitabu kile cha Waefeso, Waefeso sura ya 2 mstari wake ni wa 8 na mstari wake ni wa 9. Neno la Mungu lasemaje? Neno la Mungu linasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haitokani na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Kwa hiyo tunaokolewa kwa neema, yaani tunaokolewa kwa nafasi ya Mungu, kwa tendo la Mungu mwenyewe. Neema ni tendo la Mungu, ni nafasi tuliyopewa ambayo hatukuistahili. Yaani wokovu ni tendo la Mungu kama ilivyo uumbaji. Yaani Mungu ndiyo ameutekeleza wokovu, na sasa sisi tunaopokea wokovu kama zawadi kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Kwa hiyo kupitia upendo wa Mungu ndiyo tumeokolewa, lakini tunaopokea wokovu kupitia imani. Imani ni mkono ambao unaopokea wokovu na si kwa matendo yetu sisi. Mtu awaye yote asije akajisifu. Kwa hiyo hatuokolewi kwa matendo. Na kitabu pia cha Tito, kitabu kile cha Tito, Tito mbili mstari wake ni wa 11. Twende pale kwenye kitabu cha Tito, Tito 2 mstari wake ni wa 11. Neno la Mungu pia linasema kwamba maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Kwa Tito 2 mstari wake wa 11, neno la Mungu hapo linasomeka, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Kwa hiyo ni neema ya Mungu ndio imewaokoa wanadamu wote, tunaokolewa kwa neema. Na Tito 3 mstari wake ni wa 3 hadi wa 7. Tito 3 mstari wake wa 3 hadi wa 7 anasema kwamba maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa na huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na husuda, tukichukiza na kuchukiana. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa mwanadamu ulipofunuliwa ulituokoa, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya kwa Roho Mtakatifu. Kwa maandiko yanasema kwamba lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa mwanadamu ulipofunuliwa ulituokoa, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda sisi. Kwa hatuokolewi kwa sababu ya matendo ya haki ambayo tumetenda sisi, bali tunaokolewa kwa neema. Lakini hiyo sio neema ya bure tu ambayo haina masharti. Neema unapopewa itakuwezesha kutenda matendo mazuri. Sio kwamba neema hiyo kwamba ufurahie tu katika dhambi, kwamba neema, na tutaleta hilo somo vizuri hapo, maana kuna neema ya bandia na hiyo ni neema feki. Neema ya Mungu inapokuja katika maisha yako ni kukufanya uishi maisha matakatifu. Hebu ngoja niliseme hili vizuri. Rudi kitabu cha Tito 2 mstari wake wa 11. Nilisoma lile fungu, twende hadi mstari wake wa 12. Tito 2:11 na 12. Maana hapa napo kuna udanganyifu wa shetani. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi katika ulimwengu huu, tupate kuishi kwa haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Kwa neema ya Mungu ikifunuliwa inatufanyiaje? Nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Wewe unayesema una neema ya Mungu na unaendelea na dhambi na tamaa za kidunia, Neema hiyo siyo ya Mungu, ni feki. Neema halisi ya Mungu itapokuja katika maisha yako, utaweza kuepuka kila tamaa za kidunia na utaweza kuishi kwa haki na utakatifu. Hiyo ndiyo neema ya kweli na hiyo ndiyo neema ya Mungu. Yaani neema haitoi nafasi kwa dhambi, kwamba eti umepokea neema, bali neema ndiyo fursa na nguvu ya Mungu kukutoa wewe katika dhambi. Kwa hiyo neema, hatuokolewi ndani ya dhambi, tunaokolewa kutoka kwenye dhambi, na neema ndiyo tiba ya Mungu kukutoa kwenye dhambi. Kwa hiyo kufundisha kama neema ya bure na msaada wa bure kuruka luka ndani ya Yesu, na wakati unaendelea na dhambi umepotoka, na huo ni udanganyifu mkuu wa shetani na ni neema ya uongo. Neema ya kweli ya Mungu itakufundisha uishi maisha matakatifu, na wakati unapoipokea neema ya Mungu utaishi maisha matakatifu. Kwa hiyo somo ni kwamba hatuokolewi kwa matendo yetu, lakini tunaokolewa kwa tendo la Mungu yeye mwenyewe ambalo ni neema. Na wakati tunapoamini neema hiyo inakuja kwenye maisha yetu, na neema hiyo ni kujazwa na Roho Mtakatifu. Mungu anatenda kazi ndani yako kukuwezesha uweze kutenda matendo mema, maana pasipo matendo imani hiyo imekufa. Kwa hiyo imani ya kweli ni ile ambayo iliyo na matendo ya haki. Kwa rafiki yangu, hatuokolewi kwa matendo, bali tunaokolewa kwa neema. Unaweza ukasoma pia kwenye hichi kitabu cha Timotheo wa pili 1 mstari wake wa 9. Shika Biblia yako twende pamoja. Kitabu kile ni cha Timotheo. Timotheo wa pili 1 mstari wake ni wa 9. Neno la Mungu linasema, ambaye alituokoa akatuita kwa wito mtakatifu, si kwa kadri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadri ya makusudi yake yeye na neema yake. Na neema hiyo tulipewa katika Kristo tangu milele. Kwa tunaokolewa kwa neema, si kwa matendo yetu sisi, na neema hiyo tumepewa katika Kristo tangu milele. Kwa hiyo sisi wanadamu hatuna uwezo wa kutenda matendo mema, ni mpaka nguvu ya Mungu itende kazi ndani yetu. Kwa hiyo nani anatenda kazi ndani yetu? Kitabu kile cha Wafilipi 2 mstari wa 13, neno la Mungu linasema, Wafilipi 2 mstari wake wa 13, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema. Kwa ni Mungu ndiye anatenda kazi ndani yako. Kutaka kwako na kutenda kwako ni kwa kutimiza kusudi la Mungu jema. Kwa ni Mungu ndiye ambaye anatenda kazi ndani yako. Na hiyo pia imeandikwa kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wake wa 6, kwamba Mungu ndiye anatenda kazi ndani ya wote. Kwa ni Mungu ndiye anatakiwa atende kazi ndani yako. Na maandiko yanatueleza wazi kwamba sisi wanadamu hatuna matendo mema, na matendo yetu yote tunayozani ni mema, yote ni machafu na yamechafuliwa. Hiyo ni Isaya 66 mstari wake, Isaya 64 mstari wake wa 6. Kwa isome hiyo Isaya 64 mstari wake wa 6. Neno la Mungu linasemaje? Isaya 64 mstari wake wa 6. Je, neno la Mungu linasemaje hapo? Neno la Mungu linasema, kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Sisi sote twanyauka kama jani, na maovu yetu yatuondoa kama upepo uondoavyo. Kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Sisi sote twanyauka kama jani, na maovu yetu yatuondoa kama upepo uondoavyo. Kwa sisi sote tumekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi, na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi, yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi.
Kwa sisi sote maandiko yanasema matendo yetu yote ya haki ni machafu, na ndiyo maandiko yanafundisha kwamba kwanza, hayupo mwanadamu ambaye anaweza akatenda matendo mema kwa nguvu zake binafsi, haiwezekani. Hayupo mwanadamu anayeweza akatenda matendo mema bila msaada wa Mungu, na hiyo ni Mhubiri 7 mstari wake wa 20. Hebu tukasome hapo. Kwa rafiki, kujaribu kutenda matendo yako mwenyewe bila msaada wa Mungu ni kujaribu kuishi maisha ambayo hayawezekani, ni kujaribu kufanya kitu ambacho hakiwezekani. Mhubiri 7 mstari wake ni wa 20. Neno la Mungu linasema, na bila shaka, neno la Mungu linasema, na bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani ambaye afanya mema asifanye dhambi. Na bila shaka hayupo mwanadamu mwema hapa duniani ambaye afanye mema asifanye dhambi. Hapa wanaangaliwa wanadamu wote kwa darubini ya Mungu katika uwepo wao na katika hali yao bila msaada wa Yesu. Zingatia hilo kwamba mwanadamu yeyote bila msaada wa Yesu na bila msaada wa Mungu hawezi kuacha kukoma kutenda dhambi. Na kifo cha Kristo kinasimama pale kama kemeo kwamba wokovu hauwezekani bila kumwamini Yesu. Kujaribu kutenda matendo mema haiwezekani, na ndiyo hili fungu linasema, na bila shaka hayupo mwanadamu hapa duniani ambaye afanya mema asifanye dhambi. Kwa huwezi ukafanya mema usifanye dhambi na kujaribu kuokolewa kwa matendo. Hebu twende kitabu cha Wagalatia. Wagalatia sura ile ya pili. Kitabu kile cha Wagalatia sura ile ya pili, tuanze kusoma ule mstari wake wa 16 kwanza. Wagalatia, kitabu kile cha Wagalatia sura ya pili, tuanze kusoma mstari wake ule wa 16. Neno la Mungu linasema, hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Sisi tuliomwamini Yesu ili tuhesabiwe haki kwa njia ya ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria, maana kwa matendo ya sheria hakuna mtu mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Hayupo atakayehesabiwa haki mbele za Mungu kwa matendo ya sheria. Matendo ya sheria maana yake ni nini? Kwamba sheria ukafundishwa kama wajibu wa kutekeleza, kisha wewe ukajaribu kutenda sheria kwa nguvu zako za kimwili. Hayo ndiyo matendo ya sheria. Yaani unajaribu kuuona wajibu au kuelewa wajibu wa Mkristo au wajibu wa Mungu anayotaka, kwamba kwa mfano niwakilishe Injili kwamba Mungu anataka usizini, usiibe, uwe mtakatifu. Sasa ukaondoka hapo na nguvu zako pasipo kutambua sayansi ya ukombozi. Sasa ukaenda kujaribu kuishi maisha ya imani kupitia matendo, haiwezekani. Na rafiki yangu, kinachosemwa hapo, hutaweza, utatenda dhambi. Na maandiko ndiyo yanatuambia kwenye hii Wagalatia sasa 2 mstari wa 21. Kwa nini tunasema hivyo? Wagalatia 2:21 ni kwa sababu neno la Mungu linasema si batili neema ya Mungu, si badilishi neema ya Mungu, maana ikiwa haki yapatikana kwa njia ya sheria, basi Kristo alikufa bure. Wagalatia 2:21, maana ikiwa haki inapatikana kwa njia ya matendo ya mtu kujitahidi, basi Kristo amekufa bure. Msalaba ni bure, na kifo cha Yesu msalabani ni bure. Kifo cha Yesu msalabani ni kemeo kwamba wewe huwezi ukatenda matendo mema. Ni Kristo amekufa kwa ajili yako, akupe nguvu na uwezo wa wewe kuishi maisha matakatifu. Na hiyo ndiyo injili ya kweli, na hilo ndilo somo unalotakiwa kulielewa mpendwa. Kwa rafiki yangu ambaye unanisikiliza, hauwezi ukaishi maisha matakatifu wewe binafsi bila msaada wa Yesu Kristo kutenda kazi ndani yako. Na Yesu anatuambia katika Yohana Injili sura ya 15 kwamba yeye ni mzabibu na kwamba sisi ni matawi, na kwamba anayekaa ndani ya Yesu huyo ndiye anazaa, na ambaye hakai ndani ya Yesu hawezi kuzaa. Na mwisho Yesu anasema kwenye hiyo Yohana Injili 15 lile fungu la 5, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya tendo lolote. Yesu anasema wazi, pasipo yeye Sisi hatuwezi kufanya tendo lolote. Chukua rafiki hiyo, huwezi kutenda tendo lolote bila Yesu. Yohana Injili 15 mstari wake wa 5, na nyongeza Yohana Injili 14 mstari wake wa 6. Yesu akajibu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Yesu ndiye njia ya kweli ya kumfikia Mungu, na kuna njia moja ya uzima ambayo ni Yesu. Yesu ndiye kweli, kweli ya Mungu ni Yesu. Yesu ndiye uzima. Hivyo Yesu ndiye njia ya kweli ya uzima wa milele, na hamna yoyote anayepata njia ya milele bila kupitia kwa Yesu. Haiwezekani. Kwa hiyo bila Yesu haiwezekani. Bila Yesu haiwezekani. Sasa tusome fungu hili linalohitimisha manufaa ya Kristo katika kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza, mstari wa Korinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 30. Wakorinto wa kwanza, umuhimu wa Kristo. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 30, neno la Mungu linasema, bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu aliyefanywa kwetu, moja, hekima itokayo kwa Mungu; mbili, haki; tatu, utakatifu; nne, ukombozi. Yesu ni hayo mambo. Yesu amefanywa kwetu, moja, hekima itokayo kwa Mungu; mbili, haki itokayo kwa Mungu; tatu, utakatifu utokao kwa Mungu; nne, ukombozi. Kwa hiyo bila Yesu hakuna ukombozi. Bila Yesu hakuna utakatifu. Bila Yesu hakuna hekima. Bila Yesu hakuna haki. Kwa hiyo haki ni Kristo, utakatifu ni Kristo, ukombozi ni Kristo. Yote hayo tumefanyiwa, na hiyo ndiyo haki itokayo kwa Mungu. Ndiyo kusema dunia sisi ni wapumbavu. Kwa hiyo wanadamu wote duniani ni wapumbavu. Hekima tunayohitaji ni moja tu, na hekima hiyo ni Kristo. Ndiyo kusema kwamba wanadamu wote tumepotoka, ni waasi wa sheria ya Mungu, ni waasi. Kwa hiyo haki tunayoipata ni Kristo. Ndiyo kusema kwamba sisi tumepotea, sisi tumepotea. Hivyo ukombozi ni kupitia Kristo, ukombozi huo ni Kristo. Ndiyo kusema kwamba dunia yote imepotea, ukombozi wake ni Kristo. Ndiyo kusema kwamba dunia inaishi maisha ya dhambi, utakatifu wake ni Kristo. Ndiyo Biblia inatuambia Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wake ni wa 11. Neno la Mungu linasema, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yani Yesu Kristo. Hakuna mtu anayeweza akaweka msingi mwingine tofauti na msingi ambao umekwisha kuwekwa, na huo msingi ni Yesu Kristo. Yesu ndiye kila kitu na ndiye msingi wa mambo yote. Sasa sikiliza manufaa rafiki, pale unapoweza kumpokea Yesu na ukalielewa jambo hili. Kitabu kile cha Yohana Injili 1 mstari wake ni wa 12. Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa hiyo wote wanaompokea Yesu anawapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Sasa uwezo huo ni nini? Sasa uwezo huo ni nini? Katika kile kitabu cha Luka 24 mstari wake wa 49, Yesu akiongea na wanafunzi. Luka 24 mstari wake wa 49, neno la Mungu linasema, na tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Yesu anawaambia wanafunzi wake wakae mjini hata wavikwe uwezo utokao juu. Na uwezo unaotoka juu Yesu Kristo anauelezea kama ahadi ya Baba. Sasa huo uwezo ni nini? Tuende kwenye kitabu cha Matendo 1.
Kitabu kile cha Matendo, tuende kwa pamoja rafiki. Matendo 1, tusome ule mstari wake wa 4 na mstari wake wa 5, kisha tusome wa 8. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wake wa 4 na wa 5, some na wa 8. Naanza kusoma mstari wa 4 na wa 5. Neno la Mungu linasema, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu. Kwa fungu tulilosoma, wasitoke hapo mjini, yani Yerusalemu, bali waingojea ahadi ya Baba ambayo mlisikia ahadi zake kwangu, ya kwamba Yohana aliwabatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Kwa hiyo Yesu aliwaambia waingojee ahadi ya Baba, na ahadi hiyo ni kwamba Yohana alibatiza kwa njia ya maji, lakini wao watabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kubatizwa kwa Roho Mtakatifu ndiyo ahadi ya Baba na ndiyo ule uwezo unaotoka juu. Na sasa ni wazi kwenye fungu la 8, Yesu anawaambia wanafunzi wake, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuja katika maisha yako, ndipo unapokea nguvu, na huo ndio uwezo wa kubadilika, na hiyo ndiyo nguvu tunayomwamini kupitia Kristo. Kwa msingi wa wokovu ni mmoja tu, ni Kristo. Na huo msingi ni kwamba tunapomwamini Kristo anatupatia uwezo wa sisi kufanyika watoto wa Mungu, na huo uwezo kutoka kwa Kristo ndiyo kila kitu tunachokihitaji kutoka kwa Yesu. Na hicho ndicho tunachojifunza kwenye somo hili, na uwezo huo ni kujazwa na Roho Mtakatifu. Na kwa mitume ahadi hii ilitimia. Unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4 sehemu ya kwanza ya fungu hilo, neno la Mungu linasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unaposoma kwenye kitabu hichi cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wake wa 4, neno hapo linasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Kwa rafiki yangu, unatakiwa ujazwe Roho Mtakatifu. Ndiyo Biblia isemavyo kwamba wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Kwa rafiki yangu, kinachohitajika kwako na kinachohitajika kwangu ni hichi, ni kwamba unatakiwa ujazwe na Roho Mtakatifu. Unatakiwa ujazwe na Roho Mtakatifu. Hichi ndicho kinachohitajika zaidi sana kwangu na kwako. Mitume wao wote walijazwa na Roho Mtakatifu, na hichi ndicho kizuizi kikuu katika mtu wa tabia ya mwilini. Yaani mtu wa tabia ya mwilini hajajazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tatizo kubwa la washiriki wa kanisa wa tabia ya mwilini ni kusafiri katika njia ya imani kwa nguvu zao wenyewe. Hili ni tatizo la kwanza la kila Mkristo wa tabia ya mwilini, awe anafahamu au awe hafahamu. Mkristo wa tabia ya mwilini anajaribu kuishi maisha ya kiroho kwa nguvu zake za kimwili na ujaribu kuokolewa kwa matendo yake mwenyewe. Kujaribu kuokolewa kwa matendo yetu binafsi bila msaada wa Mungu haiwezekani. Nisome nukuu hii. Nukuu hii inatoka kwenye jarida la Review and Herald, Review and Herald la Julai 1 mwaka 1890. Mjumbe wa Mungu anasema, yeye anayejaribu kufika mbinguni kwa matendo yake mwenyewe kwa kushika sheria anafanya jambo lisilowezekana. Mwanadamu hawezi kuokolewa pasipo utii, bali kwa matendo yake hayapaswi kuwa yake mwenyewe. Kristo anapaswa kufanya kazi ndani yake, kuwa tayari na kufanya matendo yake mema, Kujaribu kuifuata sheria kwa nguvu zetu za matendo yetu wenyewe ni kujaribu kufanya jambo lisilowezekana. Njia sahihi ni kuishi kwa Roho Mtakatifu. Njia sahihi ni kuishi kwa Roho Mtakatifu. Njia sahihi ni kuishi kwa Roho Mtakatifu. Hiyo ndiyo njia sahihi, yaani kuishi kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Hiyo ndiyo njia sahihi. Hebu tusome mafungu haya kwamba njia sahihi ni ipi. Wagalatia 5:18. Kitabu kile cha Wagalatia 5 mstari wake ni wa 18. Neno la Mungu linasemaje? Wagalatia 5:18, neno la Mungu linasema, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Kwa hiyo tunapoongozwa na Roho, hapo tunaacha kuwa chini ya sheria. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Kwa hiyo pale ambapo tutaongozwa na Roho, hapo hatutakuwa chini ya sheria. Kwa hiyo tunapoongozwa na Roho hatutakuwa chini ya sheria. Sasa nini maana yake? Kwamba tukiongozwa na Roho hatui chini ya sheria. Kuwa chini ya sheria maana yake ni nini? Kuwa chini ya sheria maana yake ni nini? Warumi 6:14. Kitabu cha Warumi 6:14. Warumi 6 mstari wake ni wa 14. Neno la Mungu linasema, kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema. Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema. Kwa hiyo dhambi haiwatawali wale ambao hawako chini ya sheria. Kwa hiyo kuwa chini ya sheria ni kutawaliwa na dhambi. Hiyo ndio tafsiri ya kweli, kuwa chini ya sheria. Kwa wanaotawaliwa na dhambi wako chini ya sheria. Maana yake ni kwamba wapo chini ya mashtaka ya sheria. Sheria inawashtaki wafe. Na hicho ndicho kinasemwa kwenye Warumi 6 mstari wake wa 23 kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa hiyo mshahara wa dhambi ni mauti. Unapotenda dhambi, sheria inakuhukumu ufe. Na unapotenda dhambi uko chini ya sheria, na dhambi ni uasi wa sheria za Mungu, uasi wa amri 10 za Mungu. Hiyo ndiyo dhambi. Na kwa lugha zaidi moja, dhambi ni kukosa upendo, ni ubinafsi. Kwa rafiki yangu, kuwa chini ya sheria kwa mujibu wa Warumi 6:14 ni kuwa chini ya dhambi, ni kutawaliwa na dhambi. Maandiko yanasema dhambi haitakutawala, haitatutawala kwa sababu hatui chini ya sheria bali chini ya neema. Kwa hiyo wale ambao wanakuwa chini ya neema, yani chini ya Roho Mtakatifu, hao ndio hawatawaliwi na dhambi, yani wanaoongozwa na Roho Mtakatifu. Na Wagalatia 8:10, kitabu cha Wagalatia 5:18 tumesoma, anasema tukiongozwa na Roho hatuko chini ya sheria. Kwa kuwa chini ya sheria. Kwa hiyo Roho anapokuja hakufanyi kuwa mwasi wa sheria, na hapa ni udanganyifu. Kuna watu wanafundisha somo hili, anasema kwamba kuwa chini ya sheria ni kujaribu kuifuata sheria. Kwa hiyo wanaingia katika huo udanganyifu. Ni kweli ukijaribu kuifuata sheria kwa nguvu zako bado utakuwa chini ya sheria, lakini haimaanishi kwamba tusiifuate sheria ya Mungu. Huo ni udanganyifu wa shetani. Sheria ya Mungu ni ya lazima. Ndiyo maana Yesu Kristo alikufa msalabani. Kama sheria ya Mungu ingekuwa ina umuhimu, ingebidi Mungu aseme sasa nyie mmeokolewa, njooni kwangu, na sheria yake angeibadilisha, lakini haikuwa hivyo. Sheria iligharimu kifo cha Yesu. Kifo cha Yesu ni kemeo. Sheria ya Mungu ni lazima itekelezwe, na yeyote anayeokolewa ni mpaka awe mtii, ila mtii si kwa matendo ya juhudi zake binafsi yaliyotokana na nguvu zake, ni uwezo wa Mungu utende kazi ndani yake. Na Roho Mtakatifu haji kukufanya kuwa muasi. Roho Mtakatifu ndiye anakufanya kuwa mtii. Ezekieli 36 mstari wa 27. Tusome hilo fungu. Ezekieli 36 mstari wake ni wa 27. Neno la Mungu linasemaje? Ezekieli 36 mstari wake ni wa 27. Ezekieli 36 mstari wake ni wa 27. Neno la Mungu linasema, Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Kwa Mungu anasema atatia roho yake ndani yetu na kuendesha katika sheria yake, ndipo tutazishika hukumu zake na kuzitenda. Ndipo tunaweza tukazishika hukumu zake na kuzitenda. Kwa tunaweza tukazishika hukumu za Mungu na tukazitenda pale ambapo peke yake, pale ambapo peke yake, pale ambapo peke yake Roho wa Mungu anakuwa yuko ndani ya maisha yetu. Kwa Roho wa Mungu anapokuwa ndani ya maisha yako, hiyo ndiyo njia pekee unaweza ukaishi maisha matakatifu. Kwa hiyo kujaribu kufuata sheria kwa nguvu zetu, kwa matendo yetu wenyewe, ni kujaribu kufanya jambo lisilowezekana. Njia sahihi ni kuishi kwa Roho Mtakatifu. Njia sahihi ni Roho Mtakatifu awe katika maisha yako. Ndiyo hapa kwenye hii Ezekiel 36:27 kanuni ya utii inaonyeshwa. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Kwa hiyo ni udanganyifu wewe ambaye umesema umepokea Roho Mtakatifu kuasi sheria ya Mungu, alafu unasema eti uko chini ya neema. Wewe umepotoka na umedanganyika. Na rafiki yangu usidanganyike, huo ni ujanja wa shetani. Kuwa chini ya neema ni kutembea kulingana na sheria ya Mungu. Kuwa na Roho Mtakatifu ni kuwa na Roho wa Mungu ndani yako. Ndiyo maana Biblia inakazia waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 3 na wa 4. Shika Biblia yako tukasome fungu hilo katika kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Shika Biblia twende pamoja rafiki. Shetani saa hii tumwepuke na tumkimbie katika udanganyifu zake. Katika kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wake ni wa 4. Neno la Mungu linasema, na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye, ikiwa tunazishika amri zake. Yeye asemaye nimemjua, wala azishiki amri zake, ni muongo, wala kweli haimo ndani yake. Yeye asemaye, hebu tulichambue hili andiko vizuri. Na katika hili, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wake waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wake wa 3 na wa 4. Tuanze mstari wa 3. Na katika hili tutajua ya kuwa tumemjua yeye. Hichi ndicho kipimo cha kwamba unamjua Mungu, hakuna kutoroka wala kukwepa. Hichi ndicho kipimo cha kweli kwamba unamjua Mungu. Na katika hili tutajua ya kuwa tumemjua yeye, ikiwa tunazishika amri zake. Furu kituo kikubwa. Ikiwa unazishika amri zake, unamjua Mungu, unamjua Yesu, na huo ndio ukweli. Kama haushiki amri zake, umjui Mungu, umjui Yesu. Dai unavyodai, sema unavyosema, kweli imesimama katika misingi yake ya haki. Na katika hili tutajua ya kwamba tumemjua yeye, ikiwa tunazishika amri zake. Sasa nenda fungu la 4 uone, tulichambue fungu la 4. Anasema yeye asemaye nimemjua wala azishike amri zake ni muongo. Kwa hiyo ukisema unamjua Yesu, mimi nimeokoka na ninampenda Yesu, ninamjua Yesu, mimi ni Mwadventista Msabato, mimi ni mchungaji, mimi ni mtumishi. Wewe ukisema unamjua Yesu, unamjua Mungu na uzishike amri zake, wewe ni muongo. Huo ndio ukweli, wewe ni muongo. Na tutaifafanua hii lugha vizuri. Wala kweli haimo ndani yako. Hapa kuna mambo mawili. Kwanza unakuwa muongo, alafu jambo la pili, kweli haimo ndani yako. Sasa tulifafanue ili kuwa muongo maana yake ni nini? Yohana Injili 8 mstari wake ni 44. Kitabu kile cha Yohana Injili sura ya 8 mstari wake ni 44. Neno la Mungu linasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa ya baba zenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa ni muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo Na baba wa uo, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa uo. Kwa hiyo shetani ndiye muongo na baba wa waongo. Waongo au ni Ibilisi. Mungu atusaidie tusiwe waongo, maana tutakuwa watoto wa Ibilisi, na kuwa muongo ni kuiasi sheria ya Mungu. Mungu atusaidie tusiwe waongo. Waongo wangapi leo wako ndani ya kanisa? Na hawa ndio wanaitwa Wakristo wa kanisa wa tabia ya mwilini, waongo, vuguvugu. Rafiki yangu, tutoke kwenye hiyo hali. Wewe ukidai unamjua Mungu na unavunja maelekezo, na maelekezo ni yale ambayo tayari Mungu amekufunulia. Maelekezo ni yale ambayo Mungu tayari ameyaleta kwako. Kwa hiyo yale maelekezo ya Mungu unapoyavunja, wewe ni muongo. Lugha ya Biblia, wewe ni mtoto wa Ibilisi. Wewe ni mtoto wa Ibilisi. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wake, waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wake ni wa 10. Neno la Mungu linasema katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Mtu yoyote asiyetenda haki hatokani na Mungu. Kwa hiyo wewe ni kama utendi haki na umpendi mwenzako, wewe ni mtoto wa Ibilisi na ni muongo. Sasa anasema ukisema unamjua wala uzishike amri zake, wewe ni muongo, alafu kweli haimo ndani yako. Kweli ni nini? Yohana Injili 14 mstari wake wa 6, fungu la kukalili. Yohana Injili 14 mstari wake wa 6, fungu la kukalili. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hiyo mtu hawezi kwenda kwa Mungu ila kupitia yeye. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa hiyo Yesu ndiye kweli. Kwa hiyo ukisema unamjua Mungu na ushiki amri za Mungu, kweli haimo ndani yako. Kwa lugha nzuri, Yesu hayumo ndani yako. Hebu tuifafanushe hii zaidi. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wake ni wa 7. Tuliweke hili jambo vizuri. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wake wa 7. Neno la Mungu linasema, naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Sasa hapa tunapata lugha nyingine. Roho ndiye anayeshuhudia kwa sababu Roho ndiye kweli. Kwa hiyo Roho ndiye kweli, yaani Roho Mtakatifu ndiye kweli. Kwa hiyo mtu akisema anamjua yeye wala azishike amri zake ni muongo, wala ukweli haumo ndani yake. Kwa hiyo rafiki, usijidanganye na fundisho feki la shetani kwamba umeipokea neema ya Mungu, umeokolewa kwa neema, sheria ya Mungu haipo, na kwamba uko ndani ya neema na unaendelea na dhambi. Umedanganyika, na anayekuongoza hapo ni Ibilisi. Naomba tuendelee, tulirudie tena lile fungu nilisome mara ya mwisho sasa kwa kulielewa vizuri. Waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wake wa 3 na 4. Shika hiyo hapo, sisi ndipo tutaweza kujua tumemjua Mungu. Hicho ndicho kipimo. Waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wake wa 3 na wa 4. Na katika hili tutajua ya kwamba tumemjua yeye, ikiwa tunazishika amri zake. Yeye asemaye nimemjua, wala hazishiki ndani amri zake ni muongo, yani ni wa shetani, wala kweli haimo ndani yake, yani hana Yesu ndani yake, hana Roho Mtakatifu ndani yake. Wewe usijidanganye kama huna Roho Mtakatifu ndani yako kwamba utaitii sheria ya Mungu. Na kutokutii sheria ya Mungu ni uthibitisho kwamba huna Roho Mtakatifu ndani yako, kwa sababu Roho wa Mungu anatolewa ili uwe mtii. Roho wa Mungu atolewi ili tuwe waasi. Soma Ezekieli 36 mstari wa 27. Ezekieli 36 mstari wake wa 27. Hapo kanuni ya haki ya kweli imeandikwa, kasome rafiki. Kwa Kwamba ili uweze kuwa mtii, Mungu anaweka sheria yake Mungu ataweka Roho wake Mtakatifu ndani yako, na hapo wewe ndipo utakuwa mtii. Huwezi kuwa mtii bila sheria ya Mungu kuwekwa ndani yako. Sasa leo kuna wimbi kwamba watu wanasema wanaongozwa na Roho Mtakatifu na ni waasi. Jamani, hao ni waongo, na hata kama ni mimi ni uongo, ni uongo, na wewe ni wa Ibilisi. Rafiki yangu, saa hii usio wa Ibilisi, nini ufanye? Ruhusu Roho Mtakatifu awe ndani yako, atende kazi ndani yako na yaongoze maisha yako. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mnasikiliza, kujaribu kufata sheria kwa nguvu zetu na matendo yetu wenyewe ni kujaribu kufanya jambo lisilowezekana. Njia sahihi ni kuishi kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Njia sahihi ni kuzichukulia sheria za Mungu kwa umakini. Njia sahihi sasa, isikilize. Njia sahihi ni kuzichukulia sheria za Mungu kwa umakini, kwa sababu zilitolewa kwa upendo na zipo kwa faida yetu, na kufuata kuzitii sheria za Mungu kwa msaada utokao kwa Mungu mwenyewe, yani kwa kujazwa na Roho Mtakatifu. Sasa nisome mafungu haya kwa kumalizia kwamba njia sahihi ni ipi? Njia sahihi ni ipi? Warumi 8:14. Shika Biblia yako tupendekeze mafungu haya tukayasome kwa pamoja. Njia sahihi. Kwa hiyo hili ndiyo rafiki yangu, kama wewe ni Mkristo wa tabia ya mwilini, yani mshiriki wa kanisa wa tabia ya mwilini, rafiki yangu utatoka hapo kwa kujazwa na Roho Mtakatifu. Warumi 8:14, fungu la kukalili tunalolisoma sana na wewe lielewe sana. Kwa maana wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa maana wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Na nipendekeze tena tusome fungu la Matendo 1 mstari wake wa 8 sehemu yake ya kwanza. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakapokuja katika maisha yako utapokea nguvu ya kuishi maisha matakatifu ya imani. Na sasa jambo gani litawezekana kwako? Ni kwa namna gani mambo yatawezekana kwako? Ni kwa namna gani utaishi maisha ya imani? Ni kwa namna gani utaishi maisha matakatifu? Ni kwa namna gani utakuwa mwema? Zekaria 4 mstari wa 6, ninapokwenda kumaliza lisikilize fungu hili. Kitabu kile cha Zekaria, Zekaria 4 mstari wake ni wa 6. Hebu tukalisome fungu hilo. Zekaria 4 mstari wake wa 6, neno la Mungu linasema, akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli. Weka hapo jina lako. Hili ndilo neno la Bwana kwangu na kwako, kusema, si kwa uwezo wako wala si kwa nguvu zako, bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Hili ndilo neno la Bwana kwangu na kwako, rafiki, si kwa uwezo wangu, si kwa nguvu zangu nitayaweza mambo, bali ni kwa Roho wa Mungu ndani yangu. Hili ndilo neno la Bwana kwako, si kwa uwezo wako wala si kwa nguvu zako utalifanikisha jambo lolote, bali ni kwa kujazwa na Roho Mtakatifu. Na hatimaye rafiki, tutakapojazwa na Roho Mtakatifu, habari njema ni hii. Liendee fungu la 7. Tuliendee fungu la 7. Nani wewe, e mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli? Nani wewe, e mlima mkubwa kwangu na kwako? Utakuwa nchi tambalale. Kwa hiyo kwa Zerubabeli, mlima mkubwa, kwake unakuwa nchi tambalale. Rafiki sikiliza, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli. Hili ndilo neno la Bwana kwangu na kwako, si kwa uwezo wako wala si kwa nguvu zako, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndani yako. Hilo ndilo neno la Bwana kwangu na kwako. Na wakati neno hilo likitimia, kwamba sio kwa uwezo wako sasa, sio kwa nguvu zako sasa, bali ni Roho Mtakatifu ndiyo nguvu na msukumo ndani yako.
Sasa hapo kwako inakuwa kwamba hata mlima mkubwa mbele yako utakuwa tambalale. Bwana akubariki rafiki. Kwa hiyo kizuizi kikuu katika washiriki wa kanisa wa tabia ya mwilini, vuguvugu, wanawali wapumbavu, ni kukosa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo rafiki yangu, ikiwa unataka uweze kuwa mshiriki wa kanisa wa rohoni, yani mtu wa tabia ya rohoni, saa hii nakupa wito, nakupa shauri, ukajazwe na Roho Mtakatifu. Na tiba ni hili somo, ukajazwe na Roho Mtakatifu rafiki. Kusudi la haya masomo na kusudi la hii mada ni kwamba tukajazwe na Roho Mtakatifu. Na rafiki, hili ndilo pungufu letu kubwa leo. Popote pale unapoona shida zikiendelea katika familia, katika kanisa, katika kupeleka kazi ya Mungu, ni kukosa nguvu ya Mungu ambayo ni Roho Mtakatifu. Saa hii unatakiwa ukajazwe na Roho Mtakatifu, na ukijazwa na Roho Mtakatifu, hapo ndipo utaweza kuishi maisha ya imani. Kwa hiyo tutaweza kuishi maisha ya imani, tukatembea na Mungu, tukafanya yanayompendeza Mungu, tukaishi maisha matakatifu wakati ambapo tutakuwa tumejazwa na Roho Mtakatifu. Na nakuombea rafiki saa hii ya kwamba ujazwe na Roho Mtakatifu na usikose, na shetani hapendi, lakini saa hii shetani akashindwe kwa jina la Yesu, na hatimaye ujazwe na Roho Mtakatifu. Enyi wana na binti za Mungu, saa hii tupige magoti, tusimwombe Mungu. Usiondoke katika magoti, usifanye maombi ya kubipu. Saa hii tumuombe Mungu atujaze kwa Roho Mtakatifu. Na hata kama Ukristo wako umekuwa ni wa kubabaisha, na hata kama umejikuta wewe ni mshiriki wa kanisa wa tabia ya mwilini, usife moyo. Yesu amefanya yote kwa ajili yako. Ipo nguvu tayari na kusubiri, ni kwa muda mrefu sana imekuwa ikikusubiri, nayo Mungu anatamani akujaze kwa Roho Mtakatifu, na utachomoka hapo, utatoka hapo kwa spidi kubwa ambayo shetani hata kukamata kamwe. Na hapo tunaongelea umilele, umeokolewa milele kutoka kwenye dhambi, na Yesu ni Mwokozi kutoka dhambini, na analifanya hilo kwa kutupatia nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Saa hii rafiki, ukajazwe na Roho Mtakatifu, uwe na Roho Mtakatifu. Mungu akubariki sana. Usikose kuendelea kusikiliza vipindi vinavyokuja, na kama ukusikiliza vipindi vya nyuma usikose rafiki. Saa hii tutaendelea na mada hii, na mwisho kusudi langu ni kwamba, na ninaamini kwamba saa hii ukiamini Roho Mtakatifu atakujaza na masomo haya hayatakuwa bure kwako. Na tuombe Mungu kwamba neno hili na injili hii isiwe bure, maana injili ni uwezo wa Mungu wa kuleta wokovu kwa kila aaminie. Warumi 1 mstari wa 16 ndivyo isemavyo. Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, awe ni Myahudi, yaani mtu ambaye yuko katika fursa za Mungu, ama Myunani, mpagani. Injili ni uwezo unaoleta wokovu, na uwezo huo ni Roho Mtakatifu, na nguvu hiyo ni Roho Mtakatifu. Hivyo Roho Mtakatifu ndiyo nguvu ya Injili. Na saa hii rafiki, Injili isiwe nadharia, isiwe maneno. Neno aliyefanyika mwili, wanathiolojia leo wamemfanya kuwa maneno, yasiwe maneno matupu ya wanathiolojia yasiyo na maana, bali saa hii neno la Mungu, Injili, ikawe uwezo wa kuyatoa maisha yako dhambini, uishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Yaani kama ni Mkristo, uwe Mkristo moto. Yaani kama ni uwe mwanawali mwenye busara. Yaani wewe usiwe vuguvugu, uwe moto. Yaani uwe mtu wa kiroho uliyejazwa na Roho Mtakatifu. Na saa hii yale matunda 9 ya Roho Mtakatifu yaonekane maishani mwako. Mungu akubariki mpendwa. Naamini Mungu kwa rehema zake atakapotupa nafasi tutaendelea kujifunza, ila kusudi ujazwe na Roho Mtakatifu.
Bwana akubariki. Hebu twende tuombe kwa pamoja kwa ajili ya kuhitimisha jambo hili na somo hili. Tuombe. Baba Mtakatifu, naomba kwa ajili ya rafiki yangu ambaye amesikiliza somo hili. Saa hii naomba haya yasiwe maneno ya nadharia, maneno matupu ambayo hayana kitu chochote ndani yake. Baba, hili ni neno lako na mimi nimefanya kazi tu ya kusoma, na naamini kwamba ni nguvu ya Roho yako Mtakatifu na ni msukumo wako ndio unaniongoza. Ninaomba msikilizaji yeyote atakayesikiliza neno hili na akania kutaka kuelewa, Baba, ahadi ile ambayo umeiahidi tangu milele kwamba tutajazwa na Roho Mtakatifu, ninaomba msikilizaji na mfuatiliaji ukamjaze kwa Roho Mtakatifu. Shetani, vizuizi vyote na mbinu zake na mipango yake ikashindwe katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Hata kwa ajili ya rafiki yangu, mipango yote ya Ibilisi ishindwe, na mwisho tukutane na tukusanyike kama wana na binti zako katika ufalme wako, na shetani tukamtoroke na tukamshinde kupitia nguvu zako. Baba, ikiwezekana tupe nafasi tena ya kujifunza somo hili na alisiwe bure, na kama itashindikana, hata muda huu tu uliotosha, Baba, yatosha. Tupe Roho Mtakatifu ayaongoze maisha yetu. Ndivyo tunavyoomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo aliye Bwana na ambaye ndiye mkombozi wa maisha yetu. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyeshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno.
Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.